Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutoka hapa jijini Dodoma. Na ripoti inamhusu Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambapo leo amefanya makabidhiano ya magari mawili yenye thamani ya zaidi milioni 600. Gari hizi ambazo zitatumika kwa ajili ya kutoa huduma ya afya na zinatambulika kwa jina la kliniki tembezi. Na gari hizi zimedhaminiwa na serikali ya Ujerumani, yametolewa hapa na taasisi ya Aga Khan. Sasa Waziri Ummy Mwalimu ametoa maagizo kwa wasimamizi wa magari haya kwa kuambia kwamba magari haya pia yatumike katika swala zima la kutoa elimu ya uzazi wa mpango haswa kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa.
Bahati nzuri tunakwenda vizuri kuhusu matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango. Tuko vizuri kama nchi, kiwango cha kitaifa tunakwenda kama asilimia 32, lakini nilikuwa naangalia samahani, sio 32, asilimia 30 na 38%. Sasa lakini hii ni any contraceptive method, lakini modern ni 31%. Lakini kwenye asilimia 31 nilikuwa naangalia kwa watani wangu Wasukuma huko Simiyu ni asilimia 11, Tabora asilimia 21, Geita asilimia 22, Katavi asilimia 22, Singida asilimia 30, Manyara asilimia 30. Kumbe na Tanga, okay, at least Manyara yuko kwenye level ya kitaifa. Tanga sio mbaya, tuko kwenye kiwango cha kitaifa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani pia ni lazima pia tutumie katika kupromoti masuala ya family planning services, na hili nalisema kubwa kwa kweli, sisi na viongozi wetu wa dini wako hapa, sisi kama sekta ya afya hatupaswi kabisa kuambia Watanzania wanawake wasizae, wazae, lakini kwa kupishana. Nimekosa neno zuri la Kiswahili spacing, ili kuweza kujenga afya ya mtoto na afya ya mama. Kwa ni vizuri watu wakapanga, na tunaona matokeo ambayo tumeyatoa juzi. Maeneo ya mijini sasa hivi kwa kweli masuala ya uzazi wa mpango inaweza ikawa wala sio jambo kubwa, kwa sababu tayari unaona kiwango kiko kwenye watoto watatu, fertility rate iko kama 3 hivi. Lakini ukienda huko kwa watani zangu huko kanda ya Ziwa, Simiyu, si Wasukuma na watu wako, unaiona kabisa fertility rate imeenda mpaka 6 mpaka 8. Kwa hiyo nitamani pia na nataka pia kusisitiza magari haya yatumike pia kwa ajili ya kuhamasisha au kuelimisha. Na hapa nasema kwa sababu moja, chukulia mwanamke wa mjini ambaye anahitaji huduma za uzazi wa mpango, siumwi, lakini kapange hospitali masaa 6 mpaka kumuona daktari, hamna mtu atakwenda, kwa sababu watu wako busy na kilimo, mwingine anauza mboga mboga, anauza maandazi, anauza chapati. Kwa kweli hawa wanawake ambao wanahitaji, tena nilikuwa naangalia takwimu, unmet needs ni asilimia 21. Kwa hiyo wako wanawake wa umri wa miaka 15 mpaka 49 ambao wanataka kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango, lakini hatujawafikia. They want to use, lakini hatujawafikia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulikuwa tunashauriana. Sasa wakati tumesema magari haya yatakwenda kwenye mikoa ambayo ina changamoto ya kufikika.